Niaje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na timu Zari, yani mashabiki wa Zari the Boss Lady na Zuchu. Timu Zari wao kupitia ukurasa wao huu wa Zari Nation wamekuja na kuposti picha ya Zuchu. Wamekuja kuposti moja ya picha ya Zuchu. Unajua timu Zari wameshamkubali Zuchu kuwa mama mdogo wa Tiffah, Nillan na Nasibu Junior. Yaani wameshampa ruksa kuolewa na Diamond Platnumz. Wako tayari na wameshamkabidhi jukumu hilo Zuchu. Sasa siku hii ya leo wameibuka na haya hapa mapya. Wamekuja kaposti picha hii ambayo naitazama hapo kupitia ukurasa wao huu wa Instagram na kusema kwamba mama mdogo anaanza kunenepa mashallah. Mama mdogo anaanza kunenepa mashallah. Kaeka emoji fulani hivi ya mtu ikimwonyesha kama vile ana mimba. Huenda Zuchu akawa ni mjamzito kwa mujibu wa timu Zari, kwa hiki walichokiandika wakidai ya kwamba mama mdogo ameanza kunenepa mashallah, kisha akaweka emoji fulani hivi ya kuonyesha mtu ni mjamzito. Huenda Zuchu akawa ni mjamzito. Sijui ujauzito utakuwa ni wa Diamond Platnumz au la hasha, mimi sifahamu. Lakini timu Zari wao wanadai ya kwamba mama mdogo kaanza kunenepa. Mama mdogo kaanza kunenepa jamani. Kisha wakaachia walimwengu na wao waandike maoni yao, wao wakaendelea kuzungumza kupitia viwanja vya komenti wakiandika maoni yao mengi tu, kama huyu hapa, yeye akaja akasema kwamba sasa utakuwaje? Huyo Mkenya atajisikiaje? Maki nasikia amehamia kabisa Tanzania. Kama ni kweli Zuchu ni mjamzito, Mkenya ambaye ni Tanasha Donna Oketch atajisikiaje? Maki anasikia amehamia kabisa Tanzania. Jamani, hayo ni ya kwao, atajua. Maki naye amekuwa king'ang'anizi. Oh, ulikuwa unasikia huyu ndo mwanamke ambaye anatumia akili, mwanamke aliye move on, uje ung'ang'anie Tanzania. Timu Zari hawa kiboko kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema, mimi dalili niliziona tu baada ya kuona mashavu yanaanza kunenepa tumbo kama hilo, huenda kuna jambo. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema ya kwamba, tena akaja akaandika akasema kwamba sasa itakuwaje? Nasikia huyu Mkenya wetu kahamia kabisa huko kwenu. Nasikia huyu Mkenya wetu, hawa ni Wakenya sasa, kahamia kabisa huko kwenu. Wakaweka emoji za kucheka. Maisha ya Kenya yamemshinda. Wanasikia Tanasha Donna Oketch kahamia Tanzania, sasa itakuwaje? Unaambiwa maisha ya Kenya yamemshinda, mamdogo naye kaanza kunenepa, itakuwaje hapa kati jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sema tu ulichokuwa unataka kusema, najua wewe ni mnafiki, sikuwezi. Akaeka emoji za kulia, sema tu ulichokuwa unataka kuzungumza, najua wewe ni mnafiki, sikuwezi jamani. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji tu za kucheka akapita zake. Lakini huyu akaja akajibu akaweka emoji za mimba, akimaanisha kwamba Zuchu ni mjamzito, Zuhura ni mjamzito, Zuchu ana mimba ya Diamond Platnumz, jambo ambalo linaendelea kuwashtua na kuwashangaza Wakenya wakijiuliza kulikoni, wakati Tanasha Donna Oketch kahamia kabisa Tanzania. Maisha ya Kenya yamekuwa magumu, yamemshinda, amehamia Tanzania, alafu naambiwa Zuchu ni mjamzito. Hili jambo kwa kweli ni zito sana. Sijui watajisikiaje kama kweli zitakuwa ni taarifa za kweli kwamba Zuhura ana mimba ya Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba liwalo na liwe, liwalo na liwe, najua wanaumia ni timu Kenya na timu makasiriko. Wanaumia ni timu Kenya na timu makasiriko, yani wanaumia ni mashabiki wa Tanasha Donna na mashabiki wa Hamisa Mobetto ndo wanaoumia. Lakini roho ya Simba mamdogo Zuu wewe, hii ndo roho ya Simba mamdogo Zuu. Simba na roho moja tu wewe.
Simba na roho yake ni Tiffah. Lakini huyu hapa akaja akasema huyu anaitwa Mama Kija. Oh, unaambiwa huyo anaitwa Mama Kija, lakini akaja akasema kwamba kunywa soda, unakunywaga soda gani? Nitakuja nilipie. Lakini huyu akaja akasema kwamba nakunywaga mirinda nyeusi ya baridi, nataka na chipsi ya lojo. Chipsi yai lojo. Basi kunywa, nitakuja nilipe vyote kwa wakati mmoja. Baada tu ya kusema huyu ni Mama Kija, akaambiwa kunywa soda, nitakuja nilipie. Akaomba ofa nyingine, bana, nataka na chips ya lojo. Hebu andika maoni yako hapo chini. Je, huenda ni kweli hiki kinachozungumzwa na timu ZARI kwamba mamdogo akawa ni mjamzito au la hasha? Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.